Anza kujifunza tangia tumeingia katika nyumba ya nani? Ya Mungu. Na wote ambao mmehusika kwa njia moja ama nyingine, Mungu azidi kuwabariki na kuwazidishia neema yake. Ndiyo sabato inayokuja pia mpate ingine ya kulisha nini? Watoto wa Mungu. Asante. Leo ni siku ya uimbaji na mtanikubalia tu leo tutaimba, maana nilisema kama uko na sauti. Unajua mara mingi tunaposikia wanakwaya, kuna watu hata tunapokuja kwa kanisa, kuna chorister, kuna kwaya, hao ni kama ndio watu spesheli wa kufanya nini? Wa kumsifu Mungu. Lakini kiumbe chote kilicho na nini?
Na uhai.
Mpaka wanyama wanamsifu nani?
Mungu.
Wanamsifu Mungu. Na ningetaka tu tusome mahali tuliachia katika somo letu kuu la kutuongoza. Katika Yohana 4. Sasa tuanzie mstari wa 21. Inasema hivi: Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambao watamwabudu Baba katika mlima huu. Hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. 23. Lakini saa inakuja na saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Na nataka ujiulize swali, Baba anatafuta nini?
Watu
Watu kama ambao wanafanya nini?
hao Wanamwabudu.
Hebu basi jifanyie what we call self examination. Kama uko kati ya wale wanafanya nini? Wanamwabudu nani?
Mungu.
Mungu Baba kwa kweli na kwa roho. Unapoenda katika mstari wa 24 inasema Mungu ni roho na wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nataka niwarudishe nyuma. Tumekuwa tukijifunza ujumbe wa malaika katika leseni. Unaposoma katika Revelation 14:6 na 7, ningetaka nichukue ninukuu ama nichukue maneno machache kutoka hii ni verse. Kama umekuwa ukifuatilia leseni yetu, ni mambo ambayo tumeyasoma Sabbath after Sabbath.
Sabbath.
Na kiongozi hapa Wero alipokuwa anaongea wakati wa Sabbath School ya kuwa msingi wetu wa kanisa umejengwa katika nini? Ujumbe gani? Ujumbe huu. Na nichukue tu maneno machache ama niweze kusoma ndio niweze kuyatoa pale. Mkubali tu nisome na kimombo. Then I saw another angel flying in the midst of heaven, having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth. Injili hii inahubiriwa wale wanaishi katika dunia.
Hii.
Unajua kuna dunia zingine, si ndio? Lakini ujumbe huu hasa ni wetu sisi tunaoishi katika planet Earth.
Dunia hii.
Aha, asante. To every nation, tribe, tongue and people. Yaani kwa watu wote. As long uko categorized as a man, as a woman, as a human being, ujumbe huu unafanya nini? Unakuhusu. Na ujumbe mwenyewe unasema nini? Saying with a loud voice, fear God and give him glory. Mche Mungu na kumtukuza. Na ni summary. Unapoangalia sheria zetu, sheria za Mungu za kwanza nne zinaegemea kufanya nini? Kumcha Mungu na
Kumtukuza.
ndiyo anasema usiwe na Mungu mwingine, usilitaje jina, usijichonge.
La Mungu.
Zaidi ya yote ikumbuke siku ya Sabato ifanye nini? Ni mambo ambayo Mungu anaisummarize malaika anapopeana ujumbe wa kuwa umche Mungu na ufanye nini?
Kumtukuza.
Lakini nataka tuendelee zaidi. For the hour of his judgment has come. Mahali nataka tu concentrate ni hapa. And worship him who made heaven and earth and the sea and the spring of water.
Mungu ambaye huyu tunamcha, tunaambiwa mcheni Mungu na kumtukuza, ni mgani? Mzee pale akakomenti wakati wa leseni ya kuwa we are what do you call it? Worshiping beings. Yaani wewe usipomwabudu Mungu utaabudu kitu ama utaabudu Mungu. Kuna lazima worship, you have to. Yaani sisi jinsi Mungu ametuumba, na unapoangalia historia kabla ya missionary kukuja hapa Afrika tulikuwa na miungu. Halo. Kabla ya missionary kukuja Afrika tulikuwa na miungu. Mababu zetu walifunzwa na nani kuna Mungu ambao walikuwa na maabudu, ikuwe ni mlima Kenya ama ikuwe ni nini, walijua aje? Katika culture zote unapoangalia dunia mzima, wale wanajua Mungu na wasiojua Mungu, kuna kitu wanafanya nini? Wana worship. Na ndio ujumbe wa malaika watatu unaweka wazi Mungu ambaye tunamwabudu ni mgani? Ni ambaye aliweza kuziumba mbingu na nini, chemichemi za maji na maziwa makuu na hayo yote. Na wacha niambie wapendwa, inaweza kuwa tunaabudu tusipokijua, lakini kuna umuhimu tujue ni Mungu mgani tunafanya nini. Na saa ingine najiuliza, napenda sana kutumia mifano halisi. Tungepatia wanakwaya nafasi leo waende waka present pale State House, unafikiri matayarisho ingekuwa namna gani?
Ingeanza last year.
Hello? God is good.
All the time.
Tungepatia wanakwaya, ungekuja hapa barua, unasema kama mzee ni wakati wa matangazo. Rais wetu mpendwa Ruto amewaalika wanaveta rasmi kuweza kupresent kwa occasion ambayo itakuwa pale State House. Unafikiria ni nini ita happen?
Uniform.
Hello? Unafikiria wanakwaya watakuwa watano?
Hapana. Kanisa yote.
Labda kanisa yote tutakuwa wanakwaya. Amen. Na ndio basi tunastahili kuwa na ufahamu Mungu ambaye tunamwabudu. Unapoelewa, unapokuwa na ufahamu. Napenda sana pia wasomi wa dunia walielewa tulipokuwa tunafunzwa shule, ulikuwa unaanziwa na kitu inaitangwa definition, ndio uelewe ni nini unafanya nini unasoma.
Uniform.
Usiende kusoma unaambiwa biology is the study of living things, na wewe kumbe ulikuwa unafikiria ni nini? Ni mambo ya historia. Hapana, unaanzishwa kuelewa. Basi hii topic tunataka kukufunza kuhusu living things. Kwa hivyo kuna umuhimu sisi kama Wakristo kumuelewa Mungu tunayoambiwa tumuabudu, the God we worship, we understand him. Na niwarudishe nyuma katika the early church. Unaposoma katika Acts 2 verse 42, acha nisome tu na Kizungu maana juu ya muda. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship and the breaking of bread and in prayers. Mitume wamekaa na Yesu miaka 3.5 katika huduma yake, si ndio? Na wametembea naye hatua kwa hatua, amefufua watu, ameponya watu, amefanya mambo. Na hawakuwa wanajua, to the biggest percentage hawakujua wako na nani? Na Mungu mwenyewe. Sijui kama unaona nafasi hiyo mzee, umekaa na Yesu miaka 3.5, alafu unagundua tu siku ile anaenda. Yaani tumekuwa na Mungu kila siku for 3 years and a half. Ndio unagundua, yeah, when they realized ya kuwa wamekuwa na Mungu mwenyewe na ya kuwa wamekuwa part of the prophecy ambayo ilikuwa prophesied na in the Old Testament, wamekuwa the fulfillment of the prophecy. Hakuna kitu iliwafurahisha kama kushiriki pamoja katika ushirika, kuumega mkate, kumtukuza Mungu na kwa maombi, maana waligundua walikuwa na nani.
Na unajua kuna mahali Filipo anamuuliza, tuambie wewe ni? Wanauliza Yesu, tuambie ni nani? Ndiye anaambia ambaye ameona Baba amefanya nini? I don't know tunaelewa the experience ya kutembea. Unajua tunaimba wimbo, nitembee nawe Mungu alivyotembea mkono wangu ushike, tembea kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu nitembee nawe. Mitume wakagundua sasa, unajua Enoko alitembea na Mungu katika roho, si ndio? Mitume walitembea na Mungu hand in hand. Walikuwa na nafasi hata sijui, yani ni maombi wangefanya na ifanya nini? Yesu waambie imefanya nini? Imejibiwa. Hiyo ndiyo nafasi mitume walikuwa nayo. Na wakati waligundua, ndio Biblia inasema wakadumu katika ushirika, katika maombi, katika kumega mkate, wakajua kwa hakika kumbe tuliishi na Mungu hapa kwa miaka 3.5. Tumekuwa katika fulfillment ya prophecy. Wakafurahia na wakaweza kudumu katika umoja huo. Tunapogundua sisi Mungu ambao tunamwambia tumwabudu kwa kweli na kwa roho, mtazamo wetu wa mambo na jinsi tunavyochukulia ushirika na ibada na mambo yote itafanya nini? Itabadilika. Niseme hivi, njia ya kumwabudu Mungu tunaweza ulizana maswali. How can we do it? How is it done? What is the meaning deep of the worship? How do we do it? Haya mambo yote unaweza jiuliza, how can we worship God? Tunaweza mtukuza aje Mungu kwa njia mbalimbali, uimbaji, matoleo, kuzishika amri na mambo yote, tusipomjua Mungu hasa? Tunaweza kuwa tunaabudu Mungu tusiyemjua? Ni possible? Hello?
Yes.
Is it possible we worship God that we don't know?
No.
Yeah, it's possible. Unapoambiwa, Mungu anaposema nirudishie zaka na sadaka kwa ukamilifu, maana mimi ndio nimekubariki, alafu usirudishe kwa ukamilifu. Unafahamu kweli Mungu?
No.
Hello?
Mm.
Because if you understand the God that we worship, kama ako na uwezo wa kuumba mbingu na nchi na chemichemi za maji na mambo kama hayo. Na nikauliza tu example, tukiambiwa tunaenda State House kupresent, hello, utashangaa. Kumaanisha bado hatufahamu Mungu tunayefanya nini?
No.
Mwabudu. Because if we understood jinsi tunavyoabudu Mungu ingekuwa tofauti. Na ndiyo unaona malaika anaweka wazi ni Mungu, si Mungu yeyote, ni mwenye aliumba mbingu na nchi. Ndio usijipate katika danger ya kuabudu basi tumiungu twingine ambao twingine hatukuumba mbingu na nchi. Mzee akasema kuna wale wanaabudu ng'ombe, si ndio?
Mm.
Kuna wale ni gold. Na kuna tumiungu twingine sasa hatari ndani ya kanisa. Tuko na ukweli na ni kama hatuna ukweli. Tunaabudu kazi, tunaabudu familia, tunaabudu watoto, mke, bibi. Kuna mitego shetani ameleta ndio tusiweze kikamilifu kumwabudu Mungu kwa kweli, kwa uhakika jinsi inavyotupasa. Ningetaka tusome katika Psalms 29 verse 2. Daudi anapo Fafanua kuhusu kumwabudu ama kuworship. Inasema aje? Psalms 29 mstari wa pili inasema hivi: mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Tunaabudu Mungu maana ni kwa ukuu wake, yani ni kwa anastahili sifa. Hatumwabudu tu ni kama kubahatisha, tunamwabudu because he deserves to be worshipped. Unajua, unapopewa kazi mahali, unapoajiriwa, kwa wale mmeajiriwa, kuna vitu zinaitangwa probation, na inakuanga ni wakati wa kubahatisha. Unaweza kuwa confirmed ama uambiwe, si ndio? Kazi hautaweza kupatiwa kazi, ni kubahatisha. Mungu tunamwabudu si kubahatisha, maana anastahili kupewa nini? Sifa. Anastahili kuabudiwa na viumbe ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuviumba. Kwa hivyo Mungu ametuumba sisi kama worshiping being, na jukumu kubwa letu sisi kama Wakristo, ama kwa vile Mungu ametuumba, Mungu ametuumba tu tuweze tu kumshukuru, kumworship kwa njia, kwa tabia zetu, kwa mambo yote tunayofanya. Mungu ametuumba tuweze kurespond to him as our creator kwa njia ya kumwabudu. Unaposoma katika Revelation 15 verse 3 and 4, tuone pale mbinguni jinsi mwana kondoo na Mungu mwenyewe wanavyoabudiwa, na jinsi siku moja tukifika mbinguni tutaweza kushirikiana na kutoa maneno na maneno ambayo pia siku ya leo tunaweza jifunza na kuweza kuyatoa. Inasema hivi, Revelation 15 verse 3 na 4 inasema, nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yake. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, Ee Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, Ee mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, Ee Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, kwa kuwa matendo yako ni ya haki, yamekwisha kufunuliwa. Ni maneno ambayo ni ya kumtukuza nani? Kuonyesha, inaitwa adoration, yani hakuna mwingine anaye anastahili sifa isipokuwa nani? Mungu. Maana matendo yake ni ya hukumu zake ni za.
Ukweli.
Ametuumba siku ya leo, na saa ingine nakaa chini najiuliza, mimi kukuwa Mwadventista nikajua kweli hii ya ujumbe wa malaika watatu, nilifanyia nini Mungu? Ni nini wale wako pale tunaambiwa tuwafikie hawakuwa nayo? Mungu angewaita akaniita mimi na wewe. Sababu zaidi za kuweza kumwabudu Mungu kwa kweli na kwa full dedication ya kuwa tumuangazie Mungu kwa njia zozote na tujue uwezo wake na uwepo wake.
Roho.
Kwa njia zetu, kwa mambo yetu, Mungu ametuumba, Mungu amemtoa mwana kutuokoa tulipopotea katika dhambi, ndio tuweze kurespond ama tuweze kuwajibika na tuweze kumtukuza jinsi alivyowachagua watoto wa Israeli, akatuchagua mimi na wewe. Basi kwa kupitia matendo yetu, kwa kupitia matamshi yetu, kwa kupitia matoleo yetu, tunaweza jitoa kikamilifu, tunaweza mwabudu Mungu kwa kweli na kwa roho. Tunaweza hesabiwa katika swali ambao Mungu anauliza, natafuta watu kama hao ambao Mungu akiwa mbinguni, jinsi alivyokaa akaambia shetani, umenionea mtumishi wangu Ayubu. Tujiulize siku ya leo, anaweza kaa chini aulize, labda sijui kama siku hizi shetani anaenda, ama tuseme mbinguni kuko na conversation na Yesu, wanajadiliana. Mungu aseme, Na mahali fulani umeona mtumishi wangu anayeniabudu kwa kweli na kwa roho, akuhesabu hivyo.
Roho.
Ni changamoto ningetaka tujipatie siku ya leo. Nitoe mifano miwili katika Biblia na niseme hivi: njia pekee in a simplified manner, in a summary manner, tutaweza kumwabudu Mungu kwa kweli na kwa roho ni kumweka Mungu kwanza. Until we learn to put God first and the other things to follow, ndio njia pekee tutaweza kumwabudu Mungu kwa kweli na kwa roho.
First.
Nitoe mfano katika kitabu cha Danieli. Sitasoma, unaposoma Danieli chapter 1. Danieli na wenzake nchi ya wanachukuliwa mateka katika nchi ya nini? Babeli. Na wanabahatika kuchukuliwa katika 10,000 young men walioonekana ni kama wako na nini? Hekima na afya nini? Njema, si ndio? Na wanapelekwa katika the biggest and the biggest city of that time. Ni kama leo tuchukuliwe vijana hapo, tukiwe vijana tuwapeleke wapi? Amerika. Na president wa Amerika aseme basi hawa vijana nataka wafunzwe sayansi na mambo ya Kiamerika, waweze kuingizwa. Hii mambo ya ku radicalize ilianza mapema. Unapoangalia jinsi mfalme anafanya, ndio tunaita nini? Radicalization. Unachukua watoto vijana, unawaweka mambo yale unataka nini wajue kwa undani.
Wajue.
Na Danieli na wenzake akina Meshach wakakuwa katika kundi gani hilo?
Hilo.
Kumbuka tunajifunza kuweka God first.
First.
Na wakiwa katika masomo wakapatana na jaribio la kwanza la kuworship Mungu kwa kweli na kwa roho. Unaposoma utaona walijaribiwa na nini? Chakula. Na siku moja nikajiuliza, mbona tu tukuchukue tukupeleke State House, White House, si State House, hii ni tangu White House. Na mfalme amesema hawa watu nataka wafunzwe na profesa, na zaidi ya yote menu yao ya kukula iko wapi? Chef, naomba hawa watu wakule chakula cha nani? Cha mfalme. Alafu wewe na ujuaji yako unatafuta chef chini ya maji. Nilikuwa na kushow. Unajua sikulangi nyama. Hello?
Yes.
Na nashukuru Mungu, hawa watu hata before tuanze the health message hawakuwa wanakula nini?
Nyama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ingawa sisi tumeijua, lakini bado tunang'ang'ana. Lakini nataka ujiweke katika viatu vya nani? Kina Danieli. Huko White House umeletewa menu. Unapoenda hizi hoteli kubwa unaweza changanyikiwa. Chakula yani cha aina hata unaweza shindwa ni itabidi uite umuulize, hebu describe hii ni gani? Hii umeandika hivi sasa ni imepikwa na nini? Lakini hawakuwa na wakati hata wa kuuliza menu yako inafanya nini? Inasoma aje? Walisema sisi tupatie maji na vegetables.
Maji. Vegetable.
Hiyo peke yake ndio tuna. Ile kitu wanajua ndio waliitisha. Hawakusema waambiwe hii menu angalia kama hakuna nyama ya nguruwe basi itakuwa mbaya. Walikuwa specific ya kuwa sisi hatuna mambo mengi. Tupatie tu maji na mboga.
Mboga.
Na utuangalie baada ya siku ngapi?
10.
Waliweka Mungu wa kwanza.
Yes.
Na hatimaye matokeo mazuri ya ajabu. Baada ya hayo mfalme alipowaita, I think ni baada ya miaka 3.5 kuwafanyia evaluation, walionekana they were 10 times better kuliko hawa wanafunzi wengine. Mungu aliwapa hekima ya ajabu tunapoamua kuworship God in truth and in spirit. Kulikuwa na vijana wengi ambao walikuwa wametoka Yerusalemu katika the 10,000. Lakini kwao labda walienda wakasema, unajua hii kitu ikujangi mara mingi.
Hii mambo ya kukaa katika White House si permanent.
Si permanent.
Wacha tufanye nini?
Tukule.
Tujienjoy. Kuna vijana walikuwa na mitamko kama hiyo, lakini Danieli na wenzake wakaamua, we are going to put God first. We are going to worship God hata na malezi. And they stood out to be special wakati walifanyia evaluation. Unaposoma katika the same Danieli chapter 3, wakati wa majaribio ya kuiabudu sanamu ya mfalme Nebukadneza, Meshach na wenzake watatu wanapojaribiwa, wanaambia mfalme, kwa hakika hatutafanya nini? Hatutaiabudu sanamu.
Nyingine.
Hawakuwa na tashwishi kufanya nini?
Kukataa.
Kukufa. Na niwaulize swali, unajua saa ingine tunaongea sana wakati sandro itawekwa na wakati roho atakuwa amefanya nini? Roho ameondolewa. Halo?
Yes.
Unajua wakati Biblia inazidi kutufunza, inasema
Takatifu.
aliye shambani ama aliye shambani asifanye nini? Asiweze kufanya nini?
Asiingie kwa nyumba.
Asiingie kwa nyumba. Itakuwa ni hali ya mguu nifanya nini?
Niponye.
Biblia inasema hakujawahi kuwa na wakati kama gani? Kama huu. Na niwaulize, unajua Meshaki Abednego walikuwa katika hali hii. Mfalme ako hapa, moto iko hapa, unaweza piga hesabu useme na nikiabudu tu leo, alafu kesho nibadilishe, si nitaishi? Halo? Ama unafikiria hakuna wale walipiga hiyo hesabu? Eh? Wali asema si kitu tu, hata mimi siabudu, ni kuinama tu nimeinama. Hii ilikuwa tu nini? Action. Mimi hata kuna watu walijiconvince. Lakini vijana hawa watatu wakaamua aje, tutamweka Mungu wa kwanza.
Mbele.
Na wakakuwa na confidence ati hata tukiwekwa ndani tunaamini Mungu atatuokoa, lakini hata asipotuokoa hii sanamu yako hatufanyi nini?
Tuinamie.
Na Mungu aliwaokoa. When we worship God in truth and in spirit. Wakati unaamua kumweka Mungu wa kwanza, si hesabu, si hiyo ni leo tu nimeanguka, lakini kesho nitafanya nini?
Itapita.
Nitarekebisha. Leo tu ilikuwa ni majaribu, lakini kesho hapana. When we want by without fear, tunaamua kumcha Mungu kwa kweli na kwa roho bila kubahatisha, ya kuwa ijapokuwa tunaweza kufa hatuna hasara, lakini sanamu na mambo mengine hatutafanya nini? Hatutaabudu. Nitoe mfano wa mwisho, nitoe mfano wa mtumishi ama mtume wa Mungu anaitwa Peter. Ningetaka nafasi hii mimi nisomewe katika Mathayo 14 mstari wa 26 mpaka 31. Mathayo 14 mstari wa 26 mpaka 31. Tupate tu mtu wa kutusomea. Matthew 14:26 to 31.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, ni Matthew 14 from verse 26.
Yeah, yes, 14:26.
Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kifuli. Wakapiga yowe kwa hofu. 27. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Verse 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenyewe imani haba, mbona uliona shaka?
Asante na amina. Kisa hiki tunakifahamu zaidi. Mitume Yesu amewaambia waweze kwenda ng'ambo nyingine wakitumia nini? Mashua, si ndio? Na usiku wa manane wakiwa katikati ya nini?
Ya bahari.
Ya bahari, wakaona kitu inakaa nini? Ghost. Na wakaingiwa na hofu. Lakini Yesu akawaambia wasifanye nini? Wasiogope. Nimewambia tunajifunza sasa na mfano wa pili. Tumeona wakina Shadrach na Danieli, sasa tuko katika Petero. Maana hii ndio tuna relate sana, hapo ndio watu wengi tuko. Na Petero alikuwa one of the oldest disciples waliitwa na nani?
Na Yesu.
Na Yesu
Na Yesu. Na alikuwa one of the trustworthy na determined. Chap chap, wale unaona juanga labda Yesu akipeana homework huu lazima atafanya nini?
Tapita.
Akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nikuje. Putting God first. Akakuwa na confident na courage ya kumweka Mungu. Na katika Biblia I think he is the only person alijaribu kutembea juu ya nani?
Ya maji.
Ya maji. He decided to go against the law of gravity. Na akaanza. Alitembea. Yeah, na akatembea. Alimweka Mungu kwanza na akafanya nini?
Akatembea.
Lakini katika kutembea kwake I think akakumbuka kina John sasa wananishangaa mimi nikaa nani? Akaingiwa na kitu ambayo shetani alipatwa nayo alipokuwa wapi? Na akadauti, ama si mimi pia nafanya nini?
Natembea.
Mara ya kwanza alifaulu na akaweza kufanya nini? Lakini alipokuwa imani yake ilipohofia akafanya nini?
Akaanza kuzama
Na hiyo ina relate na sisi mara mingi. Mara mingi tunaanza na Mungu kwanza, lakini katika njia tunaona ama si kweli, ama si mimi. Tunakuwa kama nani? Tuna doubt kama Petro. Ni mimi kweli ni mimi nimetembea juu ya maji? Yeah. Ni mimi nitaingia kwa historia ya kuwa huyu mtu wa kwanza kutembea nini?
juu ya maji.
Juu ya maji. Lakini nashukuru Mungu maana hakuachia hapo. Alipojua anazama, alimuita nani?
Mungu
Alimuita Mungu na akamwambia Yesu, niokoe. Na kama tunavyojua Mungu maana ni upendo, akaweza kufanya nini?
kumwokoa
Kumwokoa. Na Petero hakuanza hapo. Kumbuka Yesu anapo describe anamuita nani? Anamwambia aje? Nitajenga kanisa langu juu ya mwamba ambayo ni nani sasa?
Yesu
Kwa hivyo Petro hakukuwa tu mtume wa kawaida. Mungu alipomwangalia alimuona what we can call like a prefect. Yesu atakapoenda alijua ambaye atakuwa kiongozi ama kichwa atakuwa nani?
Petero,
Petero. Kwa hivyo alikuwa mwenye alikuwa na uhusiano mkubwa ama uhusika mkubwa katika safari ya Yesu. Na mnakumbuka Yesu anapokuja kushikwa, Petero anamwambia Yesu, mimi sitafanya nini? Mimi sita, hata kama ni
kufa
Yesu. Petro anamwambia Yesu, mimi sitakuacha hata kama ni kifo nitafanya nini?
tutakufa na wewe.
Na unajua aliprove wakati Yesu alikuja kushikwa. Tunashukuru Mungu maana Petero hakukuwa soja, alikuwa na yeye mshingo akakata sikio.
kio
Alikuwa ameanza kudefend nani? Yesu. Na ndiyo Yesu hata anamkemea, anamwambia vita ambayo tunapigana si gani? Si hii. Na anahili ule soja. Na prophecy ambayo Yesu alimwambia ataenda atamkana mara tatu kabla kukuche, ikaweza kufanya nini? Kutimia. Lakini nataka tuangalie Petro anarelate sana na sisi. Baada ya kujua na kweli amekosea, aliweza kufanya nini? Aliweza kurudi na akatubu. Ni ya kuwa Wapendwa, Petero ni kama sisi siku ya leo. Saa ingine tunasimama na sisi wengi hapa tulisimama tukakula oath, especially siku tulifanya nini?
Ubatizo.
Tulibatizwa. Nitatunza sheria zako 10, nitatoa zaka na sadaka kwa ukamilifu. Ukasema ndio. Na unajua saa ingine unakuwa na mwito hata karibu uchukue zote mbili, ndio, si ndio? Mwito ambao tulikula ni kama Petero, lakini katika njia tunamkana nani? Tunakataa kumweka God first. Na ndio nikasema mfano halisi ungekuwa Danieli, lakini saa ingine maana tumejipata katika njia panda, tuko katika kizazi cha nani? Cha Petero. Kwa kuwa tunakula kiapo, tunamwambia Yesu, mimi hata kama nitakufa sitafanya nini? Sitakuacha. Mungu, matoleo yangu kwa haki na mali, nitatunza sabato zako. Haya yote tunafanya nini? Tunaapa kwa Mungu. Lakini katika njia zetu, katika pilika, katika safari yetu ya imani, tunamkana mara ya kwanza. Unajipata umesema shida zilikuwa mingi, hii time nikaona hasa acha tu tufanye nini?
Tukule.
Watu wakatoa mfano wakati wa leseni nilichelewa, na unajua ilikuwa sababu shughuli, customer aliniita, na ni kweli alikuita. Unakaa na Yesu, si ndio? Mwito tulio nayoitwa, tumekuwa tukimkana nani?
Yesu.
Lakini ni ya kuwa si jambo rahisi kuweza kumtukuza Mungu kikamilifu. Inaweza kuwa si kitu ambacho labda ni vile unaiona ama unaifahamu, but kwa nguvu zake Mungu. Na ndio Biblia inataka unapomwamini Mungu, unapojua uwezo wake Mungu ni wa aina gani, basi yeye mwenyewe anakuwezesha basi kumwabudu kwa kweli na kwa nguvu zetu na hekima zetu ndogo. Hatuwezi fanya nini? Mwabudu Mungu kupitia imani. Tunapojua na tunapomwangalia Mungu, wewe ukaumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo na chemichemi za maji, vitu vyote vilivyo ndani ya katika dunia ni vyako. Ukamtoa Yesu redemption, ndio tuweze kuokolewa. Unapofahamu na kuamini nguvu hizi, ni kupitia nguvu hizi basi unaweza kumweka Mungu wa kwanza. Tunapoimba wimbo namba ite inasemaje? Roho.
Tupe moto.
Oh, sorry, yeah. Tupe moto wa twende.
Uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu? Kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto.
Hata sisi tufikishe hapo. Tunaona hata tukijikompea, tunaona kweli wazee wa kale imani yao ilikuwa nini?
Juu.
Juu. Na waliamua kumweka Mungu
Mbele.
Mzee pale akatoa ushuhuda, aliamua kufanya kama Ibrahimu. Na nakumbuka kuna siku tuliulizana na mzee pale, mimi leo nimejenga, nimefanya nini, unaniambia niende South Sudan nikaanze maisha? Sisi wengi tungedoubt Mungu, huyo si Mungu ameniita. Hiyo call I doubt. Hiyo si ya nani?
Si ya Mungu.
Niache hii mali, niende hata sijui nitaanza
Wapi?
Lakini Ibrahimu alifanya nini?
Alienda.
Waliamua.
Hawakuangalia ni nini wanaacha, ni nini walicho nacho, waliamua kumweka Mungu wa kwanza. Na ndio unaona imani yao na mambo ambao katika historia zao ni different. Ndio Mungu anawashindania. Leo hata wewe tukikwambia kama Danieli utawekwa katika tundu la simba, unaweza kuwa na maswali. Mnaweza nipatie nafasi tu niombe ya mwisho, maana huoni ni kama utafanya nini? Lakini wale hawakuwa na shida, wanasema ni hiyo tu umeamua, basi na nifanye nini? Imani yao walijua wamemweka Mungu. Yaani anapojiangalia anajua nimekuwa nikimwabudu Mungu kwa kweli, na akiniokoa sawa, asiponiokoa pia niko sawa zaidi. That's the confidence they had. And a challenge to us today. Niseme hivi, Peter baada ya mambo yote alipitia, he remained. Unapoangalia hata Yesu anapoenda to be an excellent leader wa wanafunzi ambao Yesu aliacha chini yake. Na ya kuwa perhaps mimi na wewe tumekuwa na udhaifu katika kumwabudu Mungu, kutunza sheria zake, kutoa matoleo kwa ukamilifu na mambo kama hayo. Tukiamua kumweka Mungu kwanza and accept the gift of forgiveness from him, atatupatia mwanzo mpya tuweze kumwamini Mungu, kumwabudu Mungu kwa kweli na haki. Swali liliulizwa wakati wa leseni about judgment. But let me ask you, Mungu tunasema ni wa kweli na wa
Haki.
Mzee Geshoe, kama umekuwa ukitembea kwa kweli na kwa haki na Mungu ndiye judge, hiyo kesi unafikiri iko aje?
Sawa.
Siko wewe hata unasema hii kesi sifike Yohana. Sasa unajua huko hakuna mashahidi wa uongo, ni kwenda tu. We need to reach a point. Unaposikia hukumu unasema si ni sawa tu, maana umekuwa ukitembea na Mungu kama Enoko, umekuwa ukimwabudu Mungu kwa kweli na kwa haki. Watu ambao wanasturiwa na judgment ni ile unajua sasa nikiwekwa mizani hiyo kitu inakaa inaweza anguka side gani? Hapana, Mungu anatuhitaji kwa ukamilifu. Hata unaposikia Yesu anarudi, unakuwa na nini? Excitement. Unajua kwa kweli mimi nilimwabudu Mungu kwa kweli na haki. Matoleo kwa matoleo nimefanya nini? Nimetoa. Kwa kutunza sheria zake nimefanya nini?
Nimetoa.
Ushuhuda wa Yesu nimefanya nini? Tukue watu ambao tunamweka Mungu wa kwanza. Kuna mambo mengi Mungu ametuwekea. Kuna miujiza na mibaraka ametuahidia tutakapoweka Mungu wa kwanza. Unapoangalia historia katika Biblia, mifano yote walioamua kumweka Mungu kwanza, hakuna siku walifanya nini? Waliaibika. Walioamua kumwabudu Mungu kwa kweli na kwa roho, hawakuangalia wako na nini, hawakuangalia ni nini ama ni nini. Mungu aliwatumia kikamilifu kwa kazi yake na wameremain, ndio tunaita mashujaa wa nini?
Wa imani.
Wa imani. Sisi leo tuko planet Earth. Ujumbe huu ni wetu, maana siku zote nakumbusha watu ujumbe huu wa malaika watatu ni wetu kwanza ama ni wa wale wako nje?
Ni wetu.
Ni wetu kwanza. Mungu ako na umuhimu wa roho yako kwanza. Na kwa hivyo tukichukua nafasi hii na ukichukulia kwa njia na kwa nafasi na kwa uzito unaofaa, tumwabudu Mungu kwa kweli, kwa roho, Mungu aliyeviumba mbingu na nchi, hata tutakapokuambiwa tutoke nje hatutakuwa na ugumu, tutakuwa na wepesi, maana tunamwabudu Mungu tunayefanya nini? Tunayemfahamu. Mungu awabariki.
Amen. Tutasimama na wimbo 154.